Vijana ni wenye nguvu. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, Yohana anazungumza anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, neno la Mungu linakaa ndani yenu, mmemshinda yule mwovu. Picha mjongeo inaonyesha hawa ni vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tabata jijini Dar es Salaam. Iko shughuli ambayo inaendelea katika picha hizi zinazopita mbele yako. Unaweza ukajiuliza, hawa wanafanya shughuli gani? Hiki wanachokifanya ni nini? Lakini ngoja nikwambie habari njema. Kanisa la Waadventista wa Sabato Tabata limedhamiria kujenga shule kama kituo cha uinjilisti. Na si tu kwamba kanisa hilo halina shule, lakini kanisa hilo lina shule nzuri ambayo inaanza kufundisha watoto ambapo ni umri mdogo kabisa, yani nursery school. Lakini angalia kitu kimoja, katika kundi la vijana hawa wa kanisa hili hawakuwemo vijana peke yao, walikuwepo na wazee pia. Wazee walikuwa wanazungumza, wazee walikuwa wanawapa nguvu vijana. Huyu kwenye picha ni moja ya wazee wa kanisa hilo la Waadventista wa Sabato, anaitwa Mzee Ama. Alikuwa na haya ya kuzungumza.
Tabata, unajua tuna mradi mkubwa sana kujenga shule ya ghorofa 3 mpaka 4.
Ndio.
Na haya ndio tunayofanya ni maandalizi tena ya hatua ya mwisho mwisho. Tulikuwa na gogo kubwa na miti mingine hapa tumekata, na kwa kifupi tunasema tunafanya maandalizi ya eneo letu la kazi au site preparation.
Ndio.
Kwa hiyo magogo yaliyokatwa tunahamisha ili katika siku 2 zijazo tuweze kuchimba mtaro kwa ajili ya kuanza misingi.
Okay.
Tunataka ikifika Januari katikati kama sio mwisho, basi angalau msingi tayari umenyanyuka.
Hiki ambacho
Hakika vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tabata jijini Dar es Salaam wanastahili pongezi kubwa. Ma walichokifanya kilikuwa ni cha kutia moyo na kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu anayewaza wazo tofauti katika kazi waliokuwa wanaifanya. Ukiangalia video hii bado inaendelea kukupa nguvu ya kwamba hili kanisa la kesho linaonesha lina nia thabiti. Katika shughuli hii walikuwepo watoto wenye umri mdogo ambao tunasema ni vijana wadogo, nao walifanya kwa sehemu yao. Lakini walikuwepo mabinti, nao walifanya kwa sehemu yao. Kama unavyoweza kushuhudia, unaweza kuona ni kama wachache hivi, lakini wanapokuwa wameingia kazini, imani yao inakuwa kubwa kiasi kwamba ni ngumu kueleza. Yalikuwepo magogo makubwa, yalikuwepo magogo madogo, lakini walipoungana na kushirikiana, ilionekana ya kwamba ni kazi rahisi tu. Lakini ngoja nikupe siri moja. Lipo jambo moja ambapo nilizungumza na kijana mmoja, akaniambia hakika jambo linalotupa kiburi katika kazi hii ni tumeweka imani mbele. Wanaamini kupitia nguvu ambazo Mungu amewapatia ya kwamba hata wangezitumia kwa namna gani kwa siku hiyo, bado wangeendelea kubaki kuwa katika hali ya kawaida. Walikuwa wanafanya kazi si kana kwamba wamechukia, lakini walikuwa na furaha kubwa sana. Furaha ilienea katika nyuso zao. Walikuwepo waandishi wa habari pia walizungumza na vijana hao. Kiukweli ni wapongeze vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tabata 2025, bila kuwasahau wakina mama nao walikuwepo.
Walikuwa wamejipanga vilivyo na walihakikisha ya kwamba kundi hili la vijana haliteteleki, hasa katika swala zima la msosi. Mama huyu alikuwa na haya naye ya kuzungumza.
Humu ninapakubali kwa sababu lazima masontoji. Hebu nataka tuzungumzie kidogo. Na namna ambavyo kwanza maandalizi jana yalifanyika na namna, maana niliona mlilichukua kwa nguvu kama wamama baada ya kusikia kwamba tumepewa jukumu hilo, ukalivalia njuga asubuhi, wakati wengine wanapambana na wewe uko mahali fulani unapambana. Hebu tueleze namna ambavyo hilo niliona na likawatia nguvu kuhakikisha kwamba asubuhi ya sasa watu wanapata kipoza njaa.
Kwa kweli wamama walipofikiwa na jukumu la kuandaa chakula cha mchana lakini pia na chai walilifurahia. Hata tulipowaita na kukaa nao pamoja hawakusita kufanya hivyo, na pesa ilichangwa ya kutosha, na Mungu ametubariki, tuna chakula cha asubuhi lakini tuna chakula cha mchana.
Wow. Kwa hiyo ina maana
Katika suala la msosi, akina mama kwa kweli walifanya kwa nafasi yao. Hapa unaweza ukashuhudia kitu kinachoendelea ni uondoaji wa kisiki ambacho kilikuwa katika eneo ambapo ujenzi ulikuwa unatakiwa kufanyika. Baada ya kuondoa kisiki hiki, ndiposa wataendelea na mpango mkakati, ambapo imani yao madhubuti katika kulikamilisha hili, wanasema wanaamini Mungu alichowapatia watatoa kwa ajili ya kazi yake. Kazi hii, mpango huu umeanza kwa muda mrefu, lakini katika kukamilisha inahitajika imani na mshikamano.
Sasa tunaamini kabisa kwamba ujenzi utaanza rasmi baada ya huyu mbuyu kutoka pamoja na huu mti mwingine wa mwarobaini. Jina la Mungu litatukuzwa.